TCRA. Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara, na leo tunaanza na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA imezindua mfumo wa rajisi ya namba za utambulisho wa simu za mikononi zinazowezesha kusajili taarifa za simu zote nchini ili kuweza kufuatilia wizi wa simu na matukio ya uhalifu. Uzinduzi wa kituo hicho umefanywa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, ambapo mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Ali Simba amemweleza kuwa kazi ya mfumo huo utakuwa unatambua taarifa za jinsi simu ilivyotengenezwa, yaani IMEI, na endapo ikiibiwa itamwezesha mmiliki wa simu hiyo kutoa taarifa TCRA na kuifunga ili isitumike.
Uwezo wa kufuatilia simu utapunguza tatizo la wizi hasa wa simu za kiganjani, kwani mteja akipoteza au kuibiwa simu yake atatakiwa kutoa taarifa kwa mtoa huduma wake na simu yake itafungwa mara moja na haitaweza kutumika tena kwenye mtandao mwingine wowote ule hapa nchini.
Balozi Ombeni Sefue amewataka TCRA kuutumia mtambo huo pia kutambua simu zilizotengenezwa chini ya kiwango ambazo zitafikia kikomo chake mwezi Juni 2016 na wananchi watumie kuzuia wizi wa kutapeliwa fedha.
Wapo wananchi wengi, tena wengine ni viongozi serikalini na kwenye taasisi na mashirika ya umma ambao wameibiwa na watu wanaojifanya ni viongozi wa juu wakidai fedha au fadhila nyingine kwa sababu moja au nyingine. Nasema hivi kwa sababu kuna wengine wamepigiwa simu wakaambiwa mimi ni katibu mkuu kiongozi Balozi Sefue. Uongo mtupu. Lakini wako wengi wamedanganywa, wanaambiwa na dharura, tumie hela kwenye simu. Kwa hiyo mimi nasema mfumo huu utatusaidia kudhibiti mambo hayo.